Sasa basi, story kamili ni kwamba Chuchu Hans, msanii wa Bongo Movie, amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV, na moja kati ya vitu ambavyo tumepata nafasi ya kupiga naye story ni kuhusiana na yeye ku play part pia kama manager na kumsimamia msanii wa Bongo Flava ambaye anachipukia kimuziki right now. Ila pia amezungumza kuhusiana na hizi rumors ambazo zinaendelea kwamba wasanii wa Bongo Movie wanapenda kujihusisha katika mahusiano na vijana wadogo ambao wanachipukia kwenye muziki wa Bongo Flava. So here we have Chuchu Hans akizungumza kuhusiana na hili. Keep it locked.
Kwangu mimi nashindwa kuwajibia kwa sababu sijui anapenda nini. Unajua mtu ukishajua na experience na kitu tunaweza kukielezea. Kwa hiyo kwangu mimi sijajua, ila si kitu kizuri, inabomoa kwa sababu kama unaamua kumsaidia mtu msaidie. Lakini ukifanya hivyo vitu vingine vije, lakini visihusishe, yani kwamba eti ufanye kitu fulani ili ndio uweze kumpush. Msaada hauji hivyo. Unaona ambao ukitoa mkono mwingine ufiche usione. Kwa upande wa wasanii wangu changamoto kwa kweli sijapata, kwa sababu tangia siku ya kwanza tulivyoingia makubaliano ndo mpaka sasa hivi hamna makubaliano ambayo yameenda tofauti na hivyo. Kwa hiyo changamoto nyingine kuna kwa upande wa media, labda ukiwa na kazi yangu kuachia media zinanipa sana support, kwa hilo nalishukuru. Kwa hiyo changamoto nyingine zilizokuwepo ni ndogo ndogo tu, labda kutokana na mimi kwa sababu ni mwanzo na mimi ndo naanza, najua sina experience ya kutosha, vitu kama hivyo, lakini vyote navipokea kwa sababu sio surprise kwangu, kwa sababu hata kwenye movie zetu pia upande wa movie pia kuna changamoto zipo.
Kuna mabadiliko gani toka umeanza kazi mwenyewe na sasa hivi unavyosimamiwa na Chuchu Hans?
Tofauti ipo, ukiangalia, yani ukitazama mziki wangu tofauti na mwanzo, ujue mara ya kwanza kidogo ilikuwa process kidogo kwenye mambo yangu kujigawa mimi mwenyewe, kwa sababu ukiangalia msanii kama msanii hawezi mimi naaminigi kabisa msanii kama msanii hawezagi kabisa kujimanage mwenyewe. Yani hiyo labda baadaye umeona kabisa una nguvu yako ndio unaweza ukajimanage, kwa sababu mara ya kwanza unakuwa unashindwa kuna vitu kuvitimiza. Ukiangalia unaweza ukawa msanii unahitaji hapo hapo upate ngoma kali, upate video kali, na pia unahitajika upate promotion. Kwa mtu ambaye anaanza, yani hajapata zile connections za kwenye media, hawezi kujidivide yeye mwenyewe akafanya kila kitu. So kwangu mimi sasa hivi na ukubwa nauona na napata support kubwa sana kwa mabrother ambao wapo kwenye medias, wananisaidia sana kupush kazi zangu. Kwa hiyo tofauti ipo. Yeah.
Unapenda kuambia nini mashabiki zako? Una goma moja kali sana linatamba kwenye TV na radio na huko YouTube huko, hatari sana. Unaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana na pia nimefurahi sana kwa sababu nilijiona nina gap kubwa sana tangu mwaka jana nilivyoachia mara ya mwisho Alivyo, lakini wameniprove kwamba hatujakusahau, bado tunapenda mziki wako. Kwa sababu nilikuwa naogopa, nasema hapa nikiachia hii ngoma labda nitaanza upya, lakini huwezi amini mashabiki wangu wale wale wanaendelea kunisupport na ninazidi kuongeza mashabiki kila siku, na kila siku watu wananionyesha love kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na pia nawaomba waendelee kunisupport mwanzo mwisho, tangu mwaka jana tulivyoanza kusapotiana, naomba waendelee kunisupport kwa sababu mimi si kitu bila wao kunisupport. Hizi media haziwezi kupiga ngoma bila wao kunirequestia. So mimi nawaomba waendelee kunisupport na nawapenda sana.